Sitarudi nyuma, furaha, ninakaza mwendo, sitarudi nyuma, furaha, furaha, haleluya. Uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele ya uzima, uko mbele.
Haleluya! Haleluya! Tunakwenda kumsifu Mungu wetu, sema haleluya! Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Haleluya! Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Nimezunguka kila pande, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Haleluya, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Tunakupenda Yesu, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana. Natamani sikia vigelegele kwa Bwana. Imba hakuna, hakuna kama Jehova. Haleluya, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Imba tena hakuna, hakuna kama Jehova. There is no one like you. Hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe wote. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama. Tuimbe tena. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye alikuwepo, tena atakuwepo, hakuna kama Jehova.
Hamjambo watazamaji wa Ong'atet Television. Mimi ni Apostle Stanley Kaptingei. Nawaletea habari njema inayofikia watu wote mahali popote wanasikia na kuona runinga hii. Niwaambia siku moja ya kwamba mimi niliitwa na Bwana Yesu nikiwa nimekaribia kufa kwa ugonjwa wa kisukari. Nilikuwa nimegonjeka na kulala chini karibu miezi 6. Na mwezi ya mwisho ya 6 nilikuwa katika hali hatari sana. Na Bwana alinikujia saa 10. Alikuja mara 3, saa 6, saa 8 na saa 10, akiniambia ya kwamba ukiwa utanitumikia nitakuponya. Kwanza sikufahamu ni sauti gani hii, lakini safari ya mwisho niliitikia sauti hiyo na nikakubali kwamba nitamtumikia. Nikaelewa sauti hiyo ilikuwa ya Yesu Kristo. Na nilipokubali, mwili yangu iliyokuwa imedhoofika sana na ilikuwa na uchungu mwingi, uchungu ukapotea. Na nikalala saa 10 mpaka saa 2. Na niliamka kama nimepona. Nikaanza kutembea ambapo watu wengi walikuwa hawajaona mimi nikitembea kwa miezi 6. Nashukuru Bwana Yesu sana. Mimi niko katika utumishi huo wake Bwana Yesu niliyoitikia na kukubali. Hata vile nimekuja kwa runinga hii ya Ong'atet kuhubiri ni miujiza yake. Ni kwa sababu ya miujiza yake. Sijapata sponsor, sijapata watu wa kunisaidia, lakini kwa maajabu ninaweza kuweza kulipia gharama ya kuhubiri katika runinga. Vile vile nimeweza kutembea kufanya evangelism kila mahali. Nimefanya evangelism katika North Eastern, Eastern, nimefanya Mombasa, nimefanya Busia, nimefanya hata nchi za nje, nimeenda Israel, nimeenda Amerika. Kwa nguvu ya sauti hiyo ambaye aliniita na kusema ukikubali kunitumikia nitakuponya. Sasa imefika miaka 20 na zaidi tangu niponywe. Niliponywa 1999 mwezi wa 11. Na Mungu ameniweka afya kwa kutokea mwaka huo 99 mpaka sasa. Nasikia kushukuru yeye sana na kumuinua na kutangazia wengine ya kwamba Yesu ni mponyaji. Ukikumbuka ya kwamba Mungu aliumba Adam na Hawa na akaweka bustani la Edeni waweze kuishi huko na kulima na kutengeneza na kutawala nchi, na kutawala samaki, kutawala ndege, kutawala wanyama, kutawala kila kitu kwa niaba ya Mungu. Na akawatahadharisha ya kwamba alionyesha miti mbili, na miti moja ambayo alitahadharisha wasikule ilikuwa miti ya kujua mema na mabaya. Mungu aliambia ya kwamba mkila mti matunda ya mti huu mtakufa papo hapo. Kweli walipokula tunda la mti hiyo walikufa papo hapo.
Kwa njia ingine, walitoweka mbele ya Mungu papo hapo, waliangamia kutoka papo hapo, na uzao yao yote wamezaliwa katika kuangamia tangu siku hiyo. Uzao wa Adam ambaye ni mwanadamu anazaliwa kama amekufa, anatembea kama amekufa, kama analaaniwa. Nakumbuka Mungu alimwambia Adam, kwa sababu ya hii umefanya, umelaaniwa na ardhi yote imelaaniwa. Kwa hivyo watu wanapoishi wamelaaniwa, hata kama hawajui ni nani amelaani, tumelaaniwa na Mungu. Hata waja watu, ardhi yenyewe ililaaniwa. Kwa hivyo uzao ya ardhi yote imelaaniwa. Kwa hivyo ndugu zangu na wadada zangu, Mungu alipolaani ardhi na akalaani mtu, mtu amelaaniwa. Mpaka wakati ile Mungu alifanya njia ya mtu kuishi tena, kurejeshwa mtu kwa Mungu, kurejeshwa mtu kutoka laana ambazo Mungu alikuwa amelaani. Mungu alifanya njia, alitoa mwana wake Yesu Kristo ili kila amwaminie aokolewe kutoka laana na kutoka kifoni. Sasa mada ya leo ni kwamba Yesu alichukua mwili ya mtu, mwili kama ya mtoto, mwili yaliyo na damu, mwili aliye na nyama. Alichukua mwili ya mwanadamu ili katika mwili hiyo aweze kuharibu yule anaye nguvu ya kifo ambaye ni Ibilisi. Tunasoma katika Waebrania 11 na mstari wa 14 inasema hivi: kama vile watoto walio na mwili, Kristo pia alichukua mwili ili katika mwili aweze kuharibu yule anaye nguvu ya kifo, yaani Ibilisi. Mada ya leo ya kwamba Yesu ameharibu yule aliye na nguvu ya kifo. Yesu ameharibu yule aliye na nguvu ya laana, yaani Ibilisi, Shetani, nyoka. Yesu ameharibu nguvu ya kifo. Yesu ameharibu nguvu ya kupotea kwa dhambi katika mwili yake. Aliposulubishwa, alichukua laana zote za ulimwengu, laana ya ardhi, akapingirishwa katika msalaba. Na alipopeana pumzi yake alisema imekwisha. Nguvu ya kifo ilikwisha, nguvu ya dhambi ilikwisha, nguvu ya shetani ilikwisha. Yesu amemaliza nguvu ya kifo na ameharibu yule aliyekuwa na uwezo wa kifo, yaani Ibilisi. Hiyo ndiyo mada ya leo. Yesu alichukua mwili sawasawa ya mwanadamu, halafu mwili aadhibiwe mautini, aadhibiwe kusulubishwa, aadhibiwe kwa kupigwa mcheledi, aadhibiwe kwa kuonekana maskini, ile hali alikuwa tajiri. Ilikuwa ni kulipa deni ya dhambi, deni ya mauti. Kwa hivyo Yesu Alikufa kwa ajili ya watu yote waliokuwa wamelaaniwa kufa, na akaharibu yule aliyekuwa na uwezo ya kifo. Shetani anayo uwezo ya kifo. Shetani ana uwezo ya kurejesha mtu kuishi ama kupona. Yesu Kristo alikufa, akaenda akaharibu yule aliye na nguvu ya kifo na akanyang'anya nguvu hiyo. Kwa hivyo wale wote ambao wanaamini Yesu Kristo wameshinda kifo katika Kristo. Katika Yesu Kristo, wa ndugu zangu na wadada, tunashinda kifo, tunashinda mauti, tunashinda dhambi katika Kristo. Kama Yesu Kristo anaishi ndani yako, unashinda kifo, unashinda mauti, unashinda dhambi, unashinda magonjwa, unashinda korona. Korona anaua. Yesu ameharibu yule aliye na nguvu ya kuua. Tazama vile sentensi hiyo imeenda. Kansa inaua. Yesu ameshinda yule ambaye iko na uwezo ya kifo. Kama Yesu ameshinda yule aliye na uwezo ya kifo, kwa hivyo kifo hamna. Kwa hivyo nakujia jioni ya leo, ndugu yangu, dada yangu unayenitazama katika runinga, je, umeamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako? Umekubali Yesu Kristo kuwa kiongozi ya maisha yako? Umeamini Yesu Kristo alikufa na alifufuka na sasa anaishi? Kama hujaamini, ni wakati wako kuamini, ndugu yangu, dada yangu. Wakati hata ninapoendelea sasa kuhubiri habari hii, habari njema hii ya watu wanaotembea kifoni, ungechukua hatamu ya kukubali huyu Yesu Kristo kukuokoa, kuokoa maisha yako, kukuponya. Biblia inasema Yesu Kristo katika mapigo yake watu napona, watu napona, hata wa korona. Ni maombi yangu siku ya leo, nakumbuka, hapana kukumbuka, natangazia wale wa korona wapone. Maana Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, ambaye alishinda Ibilisi, alisema mnapoenenda tangazeni ya kwamba ufalme wa mbinguni upo. Hata mimi natangazia wale watu wanaoangalia runinga hii kwamba ufalme wa mbinguni upo katika mahubiri hii mimi nahubiri. Amini Yesu mwana wa Mungu aliyefufuka kutoka wafu, aliyekufa kuua kifo, aliyeenda mpaka kuzimuni na kukonga shetani kichwa na kunyang'anya nguvu yote. Amini huyo. Biblia inamwambia sisi ya kwamba yeye alifanyika maskini ili katika umaskini yake sisi tupone kuwa tajiri, tupone umaskini na kufanyika tajiri, kwa sababu Yesu alifanyika maskini kwa ajili ya kuangamiza umaskini. Yesu Kristo alipigwa micheledi 39. Kwa ajili ya kupigwa kwake tunapona magonjwa. Kama kuna watu wagonjwa ambao wanatazama runinga, pona. Chukua nafasi upone. Kama vile nilipona na sasa Miaka 20. Pona ndugu yangu, dada yangu, iwe ni ugonjwa aina gani, iwe ni ugonjwa aina gani, iwe cancer, iwe diabetes, iwe arthritis, iwe magonjwa ya zinaa, ukimwi, HIV AIDS, pona. Yesu Kristo alisema mnapoenenda poseni wagonjwa. Ninapohubiri najua injili ninayohubiri inaponya wagonjwa. Kwa hivyo nakuamrisha upone, uwe na corona, uwe na meningitis, kifua kikuu, pneumonia, pona. Yesu Kristo ameshinda yule ambaye anayo uwezo ya kifo. Hata mimi nanenea kifo na magonjwa yake ambayo ni watoto yake na accident na nini ambayo yanaangamiza watu. Nanenea wewe kifo mahali ulipo. Mkubwa yako ameharibiwa, hana uwezo tena. Kwa hivyo unafanya nini? Toka kifo, toka katikati yetu, toka kwa nchi yetu ya Kenya, toka kwa mji wetu wa Eldoret, toka, toka sasa, wachilia huyo mtu. Ugonjwa yoyote ya kuharibu mara, kuharibu digestion, kuharibu kifua, toka, wachala. Nina amri kuponya wagonjwa. Nina amri ya aliye juu niponye wagonjwa. Enyi wagonjwa, sikilizeni. Nina amri ya Yesu, si amri yangu. Nina amri ya Bwana Yesu. Yeye ni Bwana hata katika magonjwa. Yeye ni Bwana hata katika kaburini. Najua ninyi yote mnayo history ya Yesu alipofufua Lazaro. Maneno haya tunayohubiri si ya uongo, si maneno tu mzaha kama hii ya siasa ya watu yetu, si maneno ya maprofessionals, ni maneno ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, Jehova. Ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa na alifufuka. Ni maneno ya kuishi milele na ni maneno ya kweli. Hapana ukweli mwingine kuliko maneno ya Injili. Mathayo 10 na mstari wa 8, Yesu akaamrisha wafuasi wake, ambaye mmoja yao ni mimi, enendeni ulimwengu yote mkawafanye watu kuwa wafuasi wangu, wake Yesu Kristo. Hata mimi nahubiri sasa, wewe ufanyike mfuasi wake Yesu Kristo, hapana mfuasi wangu. Kuna manabii wengine wa uongo wanaongoza watu kuwa wafuasi wao. Kuna madhehebu nyingine ambayo wanaongoza watu kuwa wafuasi wao. Lakini nawakujia katika runinga hii kusema muwe wafuasi wa Yesu Kristo. Horia kabo shanta ramasina masakando. Ufalme ni wako Yesu. Hapana anayethubutu kufanya watu kuwa wafuasi wake. Sisi yote tunapaswa kufanya watu kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Na mimi niko katika runinga hii leo kutangazia watu ya kwamba Yesu Kristo peke yake uwe mfuasi wake. Unakiri kwamba yeye ni Bwana katika maisha yako, na ukisha kiri ya kwamba wewe ni Bwana, Yesu ni Bwana, Alichukua udhaifu wetu yote. Alikufa kwa ajili yetu yote. Kwa hivyo kifo ameshindwa. Kifo hana nguvu na wale ambao ni wafuasi wa Yesu, lakini wafuasi wa madhehebu basi kifo ana nguvu. Wafuasi wa manabii fulani fulani, kifo bado ana nguvu. Hakuna mtu wa hizo manabii na madhehebu ambaye amelipa gharama ya kifo. Hakuna ambaye amelipa gharama ya uponyaji. Mtu aishi kwa madawa peke yake, bali katika neno la Mungu. Unasikia? Yesu alinikujia saa 10 na kusema, ikiwa utanitumikia nitakuponya. Na nimepona kwa miaka hii 20. Ndio mimi narudia kusema pona. Uwe na corona, uwe na nini, uwe na nini, uwe na nini, pona. Uwe umekuwa mdhaifu sana mpaka umelemewa, umekuwa kilema, pona. Uwe umepata magonjwa ya macho mpaka uoni, ona sasa. Uwe umepata magonjwa mpaka masikio zako zimeanza kuharibika, pona sasa. Tembea sasa na kusifu Yesu Kristo. Uwe maskini ya namna gani ambayo hata huwezi namna ya kuamka, pona kwa umaskini yako, amuka kuwa tajiri. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Usipotee. Watu wa Kenya, watu wa Eldoret, msipotee, pona. Lo, nawezi kusaidia wewe, kuinua wewe kutoka umaskini ambaye labda shetani amehukumu wewe kuwa maskini maisha yako yote. Lo, hataweza. Serikali hataweza. Baba yako hataweza. Mama yako hataweza. Pokea Yesu, mwana wa Mungu aliyeweza. Aliweza. Alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Alipigwa mijeledi na alipata majeraha, na kwa majeraha yake tunapona. Pona sehemu za ndani yako, sehemu za nje, katika nyama, katika nafsi, katika misuli, katika msiba, katika bones. Pona. Kama mifupa yako imeharibika, natangazia kupona, kusikia sauti ya Yesu aliyenifufua. Sikia sauti ya Yesu aliyeniponya miaka 20 iliyopita. Watu pona. Asante sana Mungu. Jina lako litukuzwe. Watu wapewe wewe shukrani na utukufu kwa uponyaji hii nimehubiri siku ya leo. Kwa sababu wewe Bwana Yesu kweli uliharibu mwenye nguvu ya kifo. Kwa hivyo uliharibu magonjwa yake, uliharibu accident, uliharibu kifo, uliingia kifoni ukaharibu kifo na nguvu ya kifo, ukafunua makaburi. Yesu, pokea sifa na utukufu wakati watu wako wanapona. Haleluya. Rakashito masando ramasiko. Watu mnaotazama runinga, pona katika jina la Yesu, jina la yule aliyefufuka na makaburi yalifunuka, miamba ikapasuka, ardhi ikatetemeka. Wacha mwili yako itetemeke na wewe uamuke, kwa sababu Yesu ameingia maisha yako. Kubali Yesu Kristo aweze kurejesha wewe. Hatoria mokotosi kitabora kasina masando. Ufalme ni wako Yesu, mamlaka ni yako Yesu, Ukimwi hana mamlaka, korona hana mamlaka. Siku ya leo ninafunga, ninafunga wewe korona. COVID-19 umetawala sana, na kujia wewe katika jina la Yesu. Nafunga wewe. Yesu ameamurisha ya kwamba chochote mnafunga hapa duniani inafungwa huko mbinguni. Ninakufunga wewe COVID-19, unaitwa corona. Wewe hauna nguvu, umeharibiwa. Kazi yako ni kuleta kifo kwa watu, lakini Yesu ameharibu mwenye nguvu ya kifo. Kufa wewe corona, kufa wewe corona, umeangamiza nchi nyingi. Kufa wewe corona, ninakufunga, hautafanya kazi tena. Ninakufunga katika ardhini, umekuwa umefungwa huko mbinguni, maana Yesu ndiye Bwana, wewe si Bwana. Wewe corona si Bwana. Yesu ndiye Bwana. Yesu ndiye Mungu. Yesu ndiye Mungu. Wewe corona hapana Mungu. Wewe shetani hapana Mungu. Wewe hapana muumbaji wa mbingu na nchi. Wewe hapana muumbaji wa watu. Yesu ndiye muumbaji. Yeye ndiye neno. Alikuwako, amekuwako, atakuwako. Yeye ni sawa jana, leo na hata milele. Utukuzwe Mungu juu mbinguni na hata hapa duniani, maana nimetangaza uponyaji wa korona, ya kansa, ya kila aina ya ugonjwa, na sasa naamrisha watu waende kazi zao katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki. Tuonane tena wiki ujao.
Sita.